Za saizi Tufa, naona siku hizi kidogo mambo yako yapo vizuri zaidi. Unaendeleaje saizi?
Naendelea vizuri. Vipi wewe?
Ni kama unavyoniona, yaani nimejaa tele kama pishi la mchele. Hofu kwako tu hapo ulipo.
Mi niko mzima tu.
Basi sawa, kama kuna maongezi mengine tunaweza tukaongea sawa, lakini kama hamna, mimi naweza nikaenda.
Subiri kwanza Kionde, hivi hamna jambo lolote katika hii himaya?
Dada tulia. We Tufa, mpaka unaniuliza kwamba kuna jambo lingine? Kwani mimi mtawala mgambo? Mimi mpeleka ujumbe? Sikiliza nikwambie Tufa, kwa sasa mimi ukionana na mimi tegemee kama utapata taarifa yoyote au ubuyu wowote au umbea wa aina yoyote. Yaani kifupi Tufa, saizi mimi na umbea ni vitu viwili tofauti, yaani ni kama maji na mafuta. Kifupi nishachaga hizo tabia. Kwanza wewe uone hali ya himaya hii, mchawi Mwakilenga anavyochukua watoto, hauoni? Yaani kama mchawi Mwakilenga ameweza kumchukua yule mtoto ambaye hana hatia yoyote, hana dhambi yoyote, atakosa kunichukua mimi mtu mzima ambaye nasambaza umbea yaani namtangazia maneno ambayo ni sio mazuri kwake, atashindwa kunichukua? Kwa hiyo saizi Tufa, mimi na tabia za umbea nishachaga, sitaki tena umbea. Wa sasa hivi sio yule wa kipindi kile. Sijui umenielewa Tufa?
Nimekuelewa Kionde, na bora ulivyoamua kuacha huo umbea, maana ulikuwa unasifika kwa umbea hapa. Ni vizuri ulivyofanya mwenyewe, naye pia nimekupenda.
Sawa, kama ndio hivyo basi, acha mimi niwahi kidogo huku, maana nilikuwa natoka kwanza hivi mara moja kuangalia kukuni, nikachukue kwanza panga huko, alafu nirudi tena kuchukua kuni. Acha kwanza mimi niende.
Sawa, baadaye.
Nyakawa na Nyangenyange. Leo nimetoka kwa Nyangema. Anatia huruma sana. Ni kweli mdogo wake ametolewa kafara. Anatia huruma sana. Inabidi na sisi tujilinde. So utani, ili ni jambo la kweli. Na mchawi Mwakilenga nadhani mnamfahamu. Akwepeshagi mambo yake. Leo hii Nyangema analia na mdogo wake. Kwa hiyo ndugu zangu, nawasihi tujilinde na sisi.
Ni kweli Kidawa, tunabidi tujilinde na huyu mchawi Mwakilenga, maana atakuja kutuangamiza wote hapa. Inabidi tuwe makini na tuangalie jinsi gani tutafanya njia kujilinda katika hii himaya. Nadhani wote mmenielewa, inabidi muwe makini.
Kidawa, we maneno hayo umeyasikia wapi?
Sio nasikia wapi? Leo hii nimetoka kwa kina Nyangema, na kweli mdogo wake naye ametolewa kafara na mchawi Mwakilenga.
Mimi siamini na haya maneno mnayosema, yaani sipo na nyinyi kabisa.
Kama hutaki kukubaliana na sisi, basi wewe ndio utakuwa wa kwanza kufa, maana tunakwambia kitu wewe unapinga. Sasa sisi hatuwezi kukwambia kitu ukatuelewa, basi wewe utakufa tu.
Nyakao, naomba ukae kimya, maana mimi na wewe wala hatupatani. Nikiongea na Kidawa tena kaa kimya.
Sio nikae kimya, maana mimi nachokwambia hutaki kunielewa. Unabidi wewe uwe mwelewa ili tujue tunalisuluhishaje hili swala. Umenielewa?
Nyakawa na Nyangenyange, mabishano ya nini? Nyie ni ndugu. Embu mwache mabishano bwana. Angalieni walikuwepo mbele yenu. Angalieni himaya yetu imepatwa na nini? Kwa nini mnakuwa mpendani? Nyangenyange, wewe ni ndugu yangu, embu acha kuwa mbishi basi. Nyangema leo hii analia na mdogo wake, nyie leo hii mnaanza kubishana.
Mimi sio kama nambishia, ila mimi namuelewesha anielewe, maana hataki kutuelewa. Hivi atamuelewa nani kama sio sisi ndugu zake?
Nyakawa, nitaenda kuongea naye, atanielewa. Sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Nimewaita hapa, kuna jambo moja tu nataka tuongee. Nadhani uhalifu aliofanya Mwakilenga mmeuona, na tukiendelea kuufumbia macho sisi tutakuwa kama sio vijana wa himaya hii. Kama sisi vijana wa himaya hii tunatakiwa tunyanyuke, twende tukalivuka lile daraja, msaada upo kule. Mimi naomba tuungane, asisite hata mmoja, kikwazo kisiwe kwa mtu hata mmoja. Sasa hivi hapa tuondoke, twende tuweze kulivuka lile daraja, kwa sababu uhalifu wa Mwakilenga nyenyewe mmeona, na hatuwezi kufumbia macho. Mimi nataka sasa hivi hapa twende tukavuka lile daraja, kule ndo kuna msaada. Au nyewe mnaonaje?
Kweli Maguta unachokisema, wanasema hivi, moyo wa ushujaa huanza kwa mtu mmoja, kisha wengine wanafuata. Mimi cha kuomba tuzipange hizo mbinu, tulivuke lile daraja. Tukiendelea kuchelewa kwa uhalifu anaoendelea kuufanya Mwakilenga, hata sisi atatudaka mara moja. Au ndugu yangu Njia, unasemaje?
Ni kweli Mpoje. Mbona bwana Maguta, ushauri tuliopeana hapa ni mzuri sana. Mi naona umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kwa hiyo kilichobaki hapa, hamna haja tukaongea mengi tukachelewesha muda. Tufanyeni haraka iwezekanavyo, twendeni. Mwakilenga hana masiara, atatumaliza mara moja. Kwa hiyo tusiongee sana. Mimi nachokiomba tushikamane saizi, tuanze safari.
Jambo zuri na ushauri mzuri, ndio maana napenda sana na fly na fly na fly kupata marafiki kama nyinyi, marafiki ambao nikiongea kitu tunasapotiana, tunalifanya jambo moja. Sasa hakuna muda wa kupoteza, mimi naona bora twende.
Sawa, tunaweza tukaenda ndugu zangu, haina haja kupoteza muda.
Mke wangu, mbona mtoto wangu simuoni mpaka saizi? Ameenda wapi?
Kusema kweli mume wangu hata sifahamu. Maana toka nitoke huko kisimani nimerudi hapa mtoto simuoni na nilimwacha hapa hapa. Na nishamkataza kwamba asitoke nje ya nyumba yetu. Lakini nashangaa ameondoka. Mchawi Mwakilenga ni mtu hatari sana. Mimi nashangaa mtoto wako hata muogope, yaani nashindwa hata kuelewa yani.
Ya juu kama hii maya imechafuka sana. Nimekwambia siku zile mke wangu, msipende asipende kuzurura zurura na masikombiso. Hata mwenyewe. Je, akiliwa huko?
Sasa mume wangu, mtoto mwenyewe ndo mbishi na king'ang'anizi. Napotoka tu mimi naye tayari katoka. Wakati namwachaga mazingira nyumbani. Mimi akija leo au nikimuona popote nitampiga.
Sababu naona kashaanza kunishinda.
Sio ameanza kukushindwa. Yaani namuhitaji mwanangu. Akichukua na mchawi Mwakilenga anakuaje? Na mwenye mtoto wenyewe nawe mmoja tu. Yule yule akiume Sikombiso. Mimi sitaki kujenga ujinga. Tutoke tukamtafute huko huko.
Sasa mimi naenda kumtafutia wapi? Wewe nenda kamtafute mwenyewe. Maana mchawi Mwakilenga ashazoea kutembea tu wawili wawili. Mimi hapa siinuki. Nenda mwenyewe kamtafute mtoto wako. Siendi popote. Tanikuta baba.
Yaani hapa hamna cha watu wawili wawili, watatu watatu, watano watano. Tunatoka tunaenda huko huko kumtafuta mwanangu.
Nimekwambia siendi.
Sasa unabisha mimi hapa? Unanibishia? Wewe kwa ujinga.
Tando unikaripie. Haya, twende huko.
Sikombiso, tumeshakula, tumefanya kila kitu, mpaka saizi bado upo. Vipi nyumbani, hawatakutafuta?
Hata nikienda nyumbani siwezi nikamwona mtu, itabaki peke yangu.
Aha, kumbe haina shida, ila sasa ukitaka kuondoka inabidi utuambie, sawa? Usije ukatutoroka. Umetuelewa?
Sawa, nimwaelewa, sitowatoroka.
Aya, sawa, nenda kateke maji kisimani, sawa? Hapo tu nyuma, sawa?
Ndiyo, nimekuelewa.
Aya, nenda. Aya, nenda. Sasa inabidi nikaangalie viazi pale bondeni, sawa?
Sawa.
Ngoja mimi niende kuangalia viazi na mnisubiri. Haya. Sasa ngoja mimi niende kule bondeni nikaangalie viazi, sawa?
Sawa dada. Alafu Nyakawa, mimi na wewe ni ndugu, tuache ugomvi wetu uishe, tuendelee maisha yetu kama zamani.
Sawa, nimekuelewa, lakini na wewe acha.